Haleluya. Karibu tena katika mafundisho mafupi ya neno la Mungu. Ili mtu awe kitu kisichoharibika wala kuharibiwa, anatakiwa kuzaliwa mara ya pili kwa neno la kweli la Kristo Yesu, na anatakiwa awe amejaa neno, awe amejaa neno la kweli la Kristo Yesu. Sio kazi ngumu. Unaweza kuanza mwenyewe nyumbani kwako kujifunza neno la kweli la Kristo Yesu kutoka kwenye Biblia yako, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu utaelewa. Lijaze neno la Mungu la kweli ndani ya moyo wako ili usiharibike, na ujaze neno la kweli la Mungu ndani ya moyo wa watoto wako ili wasiharibike, kwa kuwa neno ndiyo asili yetu. Neno linaishi milele, na wewe utaweza kuishi milele pasipo kuharibiwa na kitu. Ubarikiwe.